Assalamu alaikum mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Agustino Ramadhan Magesa. Karibu sana na leo niko na mtangazaji lakini pia mchambuzi wa masuala ya kabumbu anaitwa Tom Machupa. Shukrani kubwa ziwafikie Betika, wanakuambia kuwa wa kwanza kuwa kubeti mechi tatu au mechi zaidi ili uweze kuwa mtu kati ya watu 500 ambao wataweza kuzishuhudia Simba na Yanga. E bwana Tom Machupa, mambo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Punzi tunaipata, tunaendelea kupumua. Hilo ndo la msingi kaka.
Kaka, Simba na Yanga dabi ya Kariakoo ni siku ya kesho, na Simba hizi timu mbili tumeziona katika siku ya Simba Day na siku ya Mwananchi, timu zote mbili tumeziona. Tukianza na Young Africans, kwako wewe unaiona ikiingia namna gani kwenye mchezo wa kesho?
Moja kati ya mchezo ambao umeimbwa sana kwa muda mrefu, moja kati ya mchezo ambao umesubiriwa kwa muda mrefu, na ni moja kati ya mchezo ambao wapenzi na mashabiki wa vilabu vyote na hata wale wapenda soka ambao sio mashabiki wa vilabu hivi viwili wanatamani kuona. Moja una upekee wa namna tofauti. Moja, hawa wanaokutana ni watani. Jambo la pili ni mchezo wa nusu fainali kuelekea kufungua pazia ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezo ambao moja ni heshima, pili unatakiwa usogee ili kuelekea kuchukua kikombe. Kwa maana hiyo ni mchezo muhimu kwa nyanja zote. Huwezi kusema ni mchezo wa kutafuta heshima tu kwamba bora hata ukifungwa haina noma. Huwezi kusema ni mchezo tu hata ukipoteza fresh, no. Ni mchezo ambao una umuhimu kwenye pande zote. Umesema tuanzie na Yanga. Siamini kama Yanga itakuja kitofauti sana. Yanga ni ile ile. Ukiangalia maingizo Yanga hata leo tulivyokuwa tunaangalia kwenye press ambayo mwalimu Gamondi pale Uwanja wa Taifa anazungumza na waandishi wa habari, amesema yeye hana maingizo mapya mengi, kama wachezaji wapya ni kama 6 au 7. Kwa hiyo haoni kwamba ana jambo kubwa la kufanya tofauti na msimu uliopita, japokuwa amesema michezo ya dabi ambayo imepita yeye ameshaisahau. Mchezo anao focus nao ni mchezo wa kesho. Utakuwa shahidi. Young Africans imeweka kambi hapa Tanzania, lakini baadaye ikaenda kwenye michezo ya pre-season pale Afrika ya Kusini. Imecheza michezo takribani mitatu ukiachana na mchezo wa siku ya Mwananchi. Cheza mchezo na Augsburg ya Ujerumani, imecheza mchezo na TX Galaxy pale, lakini pia baadaye ikamalizia mchezo na Kaizer Chiefs na ikafanikiwa michezo miwili kupata ushindi na mchezo mmoja kupoteza kwa goli 2-1, 2-1. Na hiyo 2-1 yenyewe waliyopoteza, umeona kiwango ama commitment ya timu ilivyokuwa kubwa. Ndio maana nikakwambia sioni Yanga ikiwa na mabadiliko, ila pia tutegemee Mwalimu Gamondi kuja kitofauti. Kama ambavyo unajua msimu uliopita Mwalimu Gamondi ni mfuasi sana wa mpira wa speed, lakini pia ni mfuasi wa matokeo mazuri. Yaani sio mwalimu ambaye akishapata goli moja au goli mbili anaruhusu ball dancer, yani kwamba watu wacheze tu mpira from nowhere. No, anakupa burudani, lakini pia anahitaji matokeo ya kuridhisha. Sio matokeo, matokeo ya kuridhisha kama nafasi zitapatikana. Ndio maana unaona striking ya Yanga inapokosa magoli, unaona mwalimu anakasirika. Tofauti na timu ya upinzani ya Simba, kwamba ukiona asilimia karibu 80 ni maingizo mapya. Hapa tubaki hapa kwa Yanga. Yanga, moja kati ya kitu ambacho msimu uliopita ambacho kilikuwa hakipo msimu huu tukitegemee ni striking. Msimu uliopita Yanga alikuwa haitegemei sana washambuliaji ili kupata magoli. Na hata utaungana na mimi kwamba hata top scorer ni kiungo mshambuliaji, kwa maana Stephane Aziz Ki amefunga magoli 21. Kwa hiyo unaona msimu huu unazungumzia Yanga yenye Prince Dube, unazungumzia Yanga yenye Jean Othos Baleke, hao ni top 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 striker. Yaani hao watakufunga kwa namna yoyote, umelala, umesimama, vyovyote watakufunga. Unaona goli alilolifunga Prince Dube pale Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya TX. Ni goli ambalo la TX Galaxy possible engo kabisa, yani ambapo inahitaji jitihada binafsi, anafunga goli. Lakini siku ya Kaizer Chiefs unaona ni kujipapatua mbele ya mabeki watatu mpaka anascore goli. Jean Othos Baleke Heda kali kabisa anaipiga dhidi ya Augsburg, moja kati ya timu ambayo ina vijana talented, ina mabeki international. Yani huwezi kusema defender wale wa Augsburg eti ni watoto watoto, international defender ambao wanapata mafunzo na malezi inavyotakiwa kifootball. Kwa hiyo tutegemee Yanga wanakuja kivingine, wanakuja kitofauti, lakini kuna ongezeko la vitu vidogo vidogo ambavyo hatukuviona msimu uliopita tunaweza kuviona msimu huu.
Kuna kitu nimekinoti hapo, umesema kwamba Mwalimu Gamondi ni muumini wa sana timu ikiwa inashambulia kwa kasi. Kuna maingizo yameweza kuingizwa msimu huu na bila shaka Yanga wameweza kufanya hayo maingizo. Sidhani kama walikuwa wanafanya hayo maingizo ili waje wakae bench.
Naam.
Pale kuna Clatous Chota Chama, kuna Duke Abuya, lakini kuna Prince Mpumelelo Dube, lakini kuna Jean Othos Baleke. Kwenye mchezo wa kesho, possibility ya hawa wachezaji kuanza ikoje?
Inategemea na approach ya mwalimu. Kesho anahitaji kitu gani? Amewaona Simba kwenye Simba Day tamasha lao, na nafikiri amewafuatilia pale pale kwenye benchi la Yanga, wana mtu ambaye anafanya analysis ya timu ambayo unakutana nayo before. Kwa hiyo inategemea mwalimu anataka nini kwa siku ya kesho. Atahitaji huduma ya Chama, atahitaji huduma ya Duke Abuya, atahitaji huduma ya Azizi Andambwile, acheze wapi, achezeje. Kwa maana hiyo mwalimu Miguel Gamondi anachokihitaji kesho ndio atakachokifanya. Japokuwa wachezaji wote uliowataja ni key player, ni wachezaji muhimu ambao anakupa matokeo muda wote, saa yote, kutokana na uwezo wake tu binafsi aliyokuwa nao. Kwa hiyo mwalimu Gamondi kesho atakavyoingia anaweza akaingia kitofauti. Leo hii tunaona Young Africans kuna mtu anaitwa Duke Abuya, hazungumzwi sana, lakini ni mtu mmoja ambaye hatukutegemea kama anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Tunaona michezo karibu yote Duke Abuya amecheza, tena ameanza kabisa, sio kwamba ameanzia bench. Leo hii tulitegemea kwamba Clatous Chota Chama anaweza kwenda kuleta competition kubwa, lakini ndani ya michezo hii minne huwezi kusema umemuona Clatous Chota Chama yule aliyetoka Simba. Siwezi kusema kiwango kimeshuka na siwezi kusema kwamba kesho pia anaweza asiperform au asicheze. Mchezaji kuna siku anaweza kuamka na mchezo ukamkataa tu from nowhere, lakini unaweza ukashangaa kesho ukamwona Chama wa tofauti kabisa na mpaka ukastaajabu kwamba alikuwa anafanya kusudi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba yoyote atakayepangwa kesho ni mchezaji wa Young Africans na naamini atafanya kile ambacho mwalimu amemuelekeza kutokana na mahitaji ya game ya kesho. Kwa hiyo tutegemee kikosi cha namna yoyote, ila tutegemee pia kikosi ambacho naamini kitaleta ushindani kwa upande wa Yanga.
Unafikiri ni ngumu kiasi gani kwa kocha Miguel Gamondi kuweza kuking'amua kikosi cha Simba kuelekea mechi ya kesho?
Mimi naweza kusema sio ngumu kwa sababu ukiona kikosi cha Simba kwanza ni moja kati ya kikosi ambacho kimejaa vijana wengi. Mwalimu Fadlu Davids kama umemfuatilia. Kwanza Fadlu Davids nature yake yeye ni mshambuliaji. Kwa maana ni mshambuliaji, ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza nafasi hiyo ya ushambuliaji. Ameshakuwa top scorer nchini Afrika Kusini, lakini yote kwa yote baada ya kuacha kucheza na kuwa coach, pia ni kocha mwenye falsafa ya kuinua vipaji. Mwalimu Fadlu Davids ana historia ya kuinua vipaji vijana wengi pale Afrika Kusini. Kwa maana hiyo kikosi alichokuwa nacho anajua namna gani ya kukiseto kwenda kukabiliana na Young Africans. Umeona kwenye siku ya Simba Day pale pale kwa Mkapa, umeona kikosi ambacho kimecheza kipindi cha kwanza, kina Joshua Mutale, umeona kina Mukwala, umeona kina Ahoua, umewaona kila mmoja amecheza kwa kutaka kuonyesha kitu. Unaweza ukasema kwa nini wamepata ushindi wa goli 2 kwa bila. Ukumbuke walikuwa wanacheza na wenzao APR, nao pia walikuwa si wabaya sana, lakini quality ya kila player imeonekana. Kwa maana hiyo mwalimu Gamondi kwa kupitia michezo hiyo na kufuatilia mchezaji mmoja mmoja, naamini anajua anaenda kucheza na kikosi cha aina gani, anajua ni namna gani ya kwenda kuingia ili kuhakikisha timu yake inapata matokeo mazuri.
Nafikiri utakuwa umemwangalia vizuri sana Debora Fernandes Mavambo kwenye mechi iliyopita, na ni moja kati ya nyota ambaye alikuwa anazungumza sana baada ya mechi kutamatika. Pengine unaona atakuwa na nafasi kiasi gani kwenye mchezo wa kesho?
Kupata nafasi ni kutokana na mahitaji ya mwalimu, nilikuambia. Debora Fernandes Mavambo kwenye mchezo ambao tulimuona, bahati mbaya michezo ya wakati wa pre-season kule Morocco, Misri kwa Ismailia kumrazi, hatukuiona michezo. Tumekuja kumuona for first time kwenye mchezo wa siku ya Simba Day. Nikwambie tu Kama atabaki na quality na performance ile, namuona Debora Fernandes kuja kutibu nafasi ya kiungo. Haina kificho kabisa. Klabu ya Simba imeseto sana kwenye nafasi katikati kupata kiungo ambaye atakuwa committed, yani kufuata matakwa ama kutimiza matakwa ya mwalimu. Amepita pale mwalimu Benchika, amepita pale nani Juma Mgunda. Umeona nafasi ya katikati imekuwa na mabadilisho ya hapa na pale. Leo atacheza Saidi Kanuti, kesho atacheza Fabrice Ngoma. Yani lengo ni kutafuta ile spirit kwamba timu tutapata. Yanga wao na Khalid Aucho ambaye akipata majeraha unaona kabisa kuna kitu kimepungua. Lakini Simba walikuwa wanaseto sana. Debora Fernandes hatuwezi kusema 100%. Unajua yule ni mchezaji. Huwezi kusema kwamba kesho akiingia anaweza kufanya kikubwa zaidi ama anaweza kutibu ile nani. Amecheza kwa dakika 45 tu kwenye Simba Day. Alafu cha pili, mchezo wa Simba Day na hii ni derby difference. Hii ni tournament kabisa. Wanaenda wanacheza na mtani, wanatafuta heshima, lakini pia wanatakiwa kwenda kupata ngao ya jamii ambayo ni muhimu kwa klabu yoyote kubeba ngao ya jamii. Kwa maana hiyo mchezo wa kesho ni tofauti na mchezo wa APR. Nisikufiche, anaweza akaja Dibra tukamuimba zaidi kuliko wa Simba Day, au anaweza akaja Dibra akapotea zaidi na mkasahau kwamba kwenye Simba Day alifanya vizuri. Kwa maana hiyo nikwambie tu ukweli, kila mchezo una namna yake, una mahitaji yake, lakini pia mchezaji namna anavyoupokea na kuingia katika ule mchezo ni tofauti. Ndio maana leo hii kuna kila mtu ukimfuata, hata shabiki wa Yanga ukimfuata ukimwambia kuhusu Chama atakwambia bado hajaonyesha yale tuliyotarajia, lakini kesho akaingia wote wakabadilisha mawazo. Kwa hiyo inategemea na mwalimu Fadlu Davids baada ya mchezo wa Simba Day nini ameenda kukifanya mazoezini, ametengenezaje kikosi chake, na naamini ameshapata first 11, japokuwa hofu yangu ama maono yangu huwezi kuwapa 100% Simba Sports Club kwamba watakuja na spiriti kubwa sana ambayo labda ni ya muda mrefu. La hasha, kwa sababu wale ni kwa muda mfupi tu wamekaa. Itawahitaji muda michezo minne mitano angalau kuweka muunganiko. Na kitu cha kupongeza, hata ukiongea na mashabiki wa Simba wanakuambia tumpe nafasi kocha. Sio michezo miwili tumjaji kwa michezo miwili mitatu, no, tumpe nafasi kwa sababu kwanza timu mpya, amepata vijana wengi ni wapya, kwa lazima a connect waliokuwepo na wale watengeneze timu. Kwa hiyo natarajia kumuona Dibra bora zaidi kwa sababu ya ugumu pamoja na uhitaji na umuhimu wa mchezo wa kesho, lakini pia hata ikitokea hajafanya wonderful performance pia sio kitu cha ajabu, kwa sababu pale ni kazini. Kazini kuna sometimes kila unachokifanya kinakataa. Kwa hiyo nategemea kuona pia kikosi cha Simba kikafanya vizuri. Umemzungumzia Dibra, lakini kuna Joshua Mutale, mmoja kati ya mchezaji ambaye licha ya kuimbwa sana lakini hajawaangusha mashabiki wa Simba. Amekuja kufanya kitu kikubwa sana kwenye Simba Day. Unaona mikimbio yake, sawa, unaona namna anavyo pambana kutafuta nafasi, kutengeneza nafasi nyingi, ametengeneza mpaka penalty. Huwezi kuchezewa foul kwenye eneo kama lile kama sio mshambuliaji ambaye ni force, kwa sababu ukicheza kwenye eneo ndio unamsababishia beki kukuchezea rafu. Kwa hiyo wachezaji wengi, Valentino Mashaka umewaona, kila aliyepewa nafasi Simba amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nitegemee kwamba Fadlu Davids kama amekaa na benchi lake la ufundi, wameona mahitaji, wameona namna ambavyo kikosi kimecheza, na wanapoenda kumwendea ni mtani, watajua nini cha kufanya, na nitegemee makubwa kwenye mchezo wa kesho.
Jean Charles Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana kwamba atakuwa ni mrithi wa nafasi ya Clatous Chota Chama. Pengine kwa kweli, kwa jinsi ulivyomwona alivyocheza, hiyo possibility tunaiona.
Ahoua ni Ahoua, Chama ni Chama, huwezi kuwafananisha hata siku moja. Ahoua atacheza kwa uwezo wake, Chama alishacheza kwa uwezo wake. Ukiweka perception kwamba huyu anakuja kuziba pengo, utafeli, utafeli kabisa. Lakini ukiweka malengo kwamba huyu anakuja kucheza nafasi ile kwa uwezo wake ili kutupa matokeo, lazima uwin. Hakuna mwalimu anatafuta mtu wa kuziba pengo. Mwalimu anatafuta mtu wa kutimiza mahitaji yake yeye kutokana na mfumo anaofundisha. Unamzungumzia Chama, kocha alikuwa sio Fadlu Davids. Unajua Fadlu Davids anataka nini kwa kipindi hicho kuja? Alikuja Benchika. Kuna kipindi Chama alikuwa anaanzia benchi, key player, mchezaji ambaye unasema alikuwa na mafanikio makubwa, mchezaji ambaye unasema Ahoua amekuja kuziba pengo lake, lakini kipindi cha katikati tumemwona sana ameanzia benchi. Kwa hiyo siwezi kusema Ahoua anakuja kuziba pengo la Chama, ila Ahoua anakuja kutimiza majukumu ambayo atapewa maelekezo na kocha yake Fadlu Davids ili kuipatia matokeo Simba. Ila kwa pengo la Chama siwezi kusema kuna pengo la Chama pale. No, kikosi ni kipya, tumpe kazi, tumpe nafasi mwalimu aweze kutengeneza kikosi kiweze kuleta matokeo.
Bila shaka utakuwa pamoja na mimi Simba kipindi cha kwanza na Simba kipindi cha pili. Ilikuwa ni jinsi ilivyokuwa nacheza ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kuelekea kwenye mchezo wa dabi wa kesho, tuitegemee Simba ya kipindi cha kwanza au Simba ya kipindi cha pili?
Ukumbuke kwanza katika mchezo ule ulikuwa ni tamasha. Kwa hiyo kama tamasha ilikuwa hakuna kitu kinagombaniwa pale. Ilikuwa ni kila mchezaji apate nafasi, lakini pia tamasha hili limewekwa mahususi kwa ajili ya mashabiki. Mashabiki na wanachama wa timu ya Simba walikuwa wanatamani kuona kikosi chao. Na ndio maana umeona kikosi awamu ya kipindi cha kwanza kimechezeshwa kikosi hichi, kipindi cha pili kimechezeshwa kikosi hichi. Sijaona mchezaji yoyote ambaye hajacheza. Makipa wamecheza wote watatu, Ali Salim, Hussein Abel na Musa Pimpin Kamara, wote wamecheza. Hivi unataka kuniambia kubadilishwa kwa wachezaji, kwa makipa wale ni kwamba walikuwa hawana uwezo mpaka mwisho wa siku akamalizia Abel? Hapana, ni kwamba wote walikuwa wanapewa nafasi ili mashabiki waone kikosi chao. Kwa hiyo sitegemei Mwalimu Davis eti atakuja, ama siwezi kusema Mwalimu Davis atakuja na kikosi kile cha kwanza. No, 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 no. Mwalimu Davis ana mpango wake, ana mfumo wake na anajua nani amtumie kwa muda gani. Kwa hiyo tegemea Debora Fernandes umeona second half, ukamwona first half. Sijui umeelewa eh? Tegemea Valentine Mashaka ulimuona ambaye alitoka baada ya Shabalala, ukamwona Valentine Nouma, ukamwona first half. Anything can happen. Kwa hiyo tumpe kazi tu, tumwachie kazi yake mwalimu, lakini siwezi kusema eti kikosi cha kipindi cha kwanza ndio kitakuja kucheza au kikosi cha kipindi cha pili ndio kitakuja kucheza. Hapana. Vivyo hivyo ukiangalia kwa Yanga, kikosi cha kipindi cha kwanza tofauti na kikosi cha kipindi cha pili. Leo hii unaweza kutegemea kwamba eti Max Nzengeli acheze fullback? Huwezi kutegemea. Kwa hiyo ilikuwa ni tamasha, kila mchezaji acheze, mashabiki waone kikosi chao. Namna utakavyoingia kesho ni kutokana na approach ya mwalimu, nini anataka kwa mahitaji ya mechi ya kesho.
Kaka, nataka nikupe kamtihani kidogo tukiwa tunamalizia malizia. Tuseme wewe ndo kocha wa Simba, kesho ungeanzaanzaje kutoka golini mpaka mbele?
Moja sasa, hiyo ni mawazo yangu tu, sio kwamba ndio mwalimu anapaswa kufanya hivyo. Goalkeeper kutokana na uzoefu na timu aliyotoka, naweza kusema Musa Pimpin Kamara anampa nafasi kwa upande wa Simba, lakini fullback ya kulia Shomari Kapombe, huwezi kumwekea doubt Shomari Kapombe. Performance yake, uwezo wake, uzoefu wake hauna mashaka. Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe nahodha huwezi kumtoa kwenye fullback ya kushoto. Shemalon Fondo pale huwezi kumtoa, lakini pia Shamo pale katikati na yes pamoja na Shemalon wamejenga ukuta mzuri juzi, kwa hiyo huwezi kutoa doubt yoyote.
Inspector.
Fabrice Luamba Ngoma 50-50, lakini kwa sababu naye kuna muda ana perform, kuna muda kidogo hayuko vizuri, ila kama ningepata nafasi zaidi Debora Fernandes kesho kama ningepata nafasi ningempa nafasi ya kuanza. Joshua Mutale haina shaka kabisa, lakini pia no, pale mbele Ahoua huwezi kumtoa, lakini kati ya Ladack Chasambi pia ana nafasi kubwa sana ya kuanza kesho. Huenda ningeanza hivyo kama ningepata nafasi ya kuwepo hapo, lakini naamini mwalimu ana mawazo mazuri zaidi.
Kikosi cha Young Africans.
Kocha Yanga goalkeeper huwezi kutoa ubora wake, performance yake kwa 3 season huwezi kumtoa Djigui Diarra. Fullback ya kulia huwezi kumtoa Kouassi Attohoula Yao. Kushoto huwezi, mimi kwa kesho kama atakuwa 100% yuko vizuri, Shadrack Boka mimi nitamweka, Kibabage atasubiri kama atakuwa na performance, atakuwa yuko vizuri, lakini kama yuko vizuri basi Kibabage pia anaweza kuanza. Katikati hapa hakuna doubt, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, hiyo no doubt. Lakini namba 6 Khalid Aucho, Khalid Aucho wala haina nini. Namba 7 Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 unaweza ukaamua sasa, hapo ndo kuna kimbembe, unaweza ukaamua kuanza na Duke Abuya. Naweza kuanza hivyo, naweza kuanza na Mudathir Yahaya.
Anaweza kuanza hivyo. Whatever, katika hao watu wawili mmojawapo unaweza kuanza naye. Namba 9 pale Prince Mpumelelo ni kikosi ambacho kinaweza kukupa matokeo muda wowote.
Shukran kaka.
Asante sana kaka.
Mtazamaji wa Mpenja TV, shukran sana ziwafikie K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama. Kama una nyumba yako unahitaji mlinzi, mabodyguard, basi unaweza ukawacheki hao K4S Security, watakupa huduma bora zaidi. Mimi naitwa Agustino Ramadhan Magesa, nilikuwa naye Winga Teleza Tom Machupa.